Haya, ni siku nyingine tena mtazamaji wa MEATU TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi cha Morning Connect. Kipindi hiki kinakupa taarifa zote, yani zilizotokea Tanzania, hata nje pia ya mipaka, na pia tunakuchambulia magazeti kila kona kwenye suala la magazeti, kwenye michezo, magazeti ambayo taarifa ambazo zimepop sana kwenye mitandao ambapo umepitwa sana, basi kamata magazeti haya. Na pia kama wewe sio mpenzi sana wa kusoma magazeti, basi unaweza ukafuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii huko Instagram, Facebook, YouTube, kote huko tunakupa taarifa zilizotokea sehemu mbalimbali Tanzania, hata nje ya mipaka. Jina langu ni Minado, niko na Faudhia hapa. Siku ya jana nyasi zilizizima, macho na masikio yalikuwa yako Zanzibar.
Zanzibar.
Wengine wamelia, wengine wametoka wana furaha, ila yote kwa yote mpira ni dakika 90, haitabiliki.
Minado, ningekuomba kabla hatujaanza kusoma magazeti tupige kibao cha Alikiba Limba Mnyama kidogo ili mtazamaji MEATU TV aweze kuburudika kidogo na hii nyimbo kwa ajili ya ushindi
Sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani. Ila mimi siko huko jamani, nasherehesha tu. Mkei, kama umetoka kuitazama hapo hiyo burudani ya kwake Alikiba ikiwa inamsifia Simba, Simba hajatuangusha, si ndio?
Ndio.
Watu wamelia kule. Haya, nianze moja kwa moja kwa gazeti la kamata gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kuu iliyo pop pop hapo ni Makonda Gwajima wadokeza chanzo cha maadili kuyumba. Habari hii utapata ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Uhuru, ukweli daima.
Minado, kwenye hiyo story ama habari ilifanyika Mtumba, mji mkuu wa serikali kule. Ilikuwa inaongelea kuhusiana na maadili. Ninukuu alisema kwamba kabla haujaenda kumsema mtoto wa mwenzako ama kusema mtu wa nje, anza kwanza kumfundisha mtoto wako tabia njema ili kuepukana na zile tabia mbovu ambazo kwa sasa hivi vijana wa maadili yao yameshuka sana.
Haya, Ruto kutikisa bunge Mei 5. Tunategemea ujio mkubwa kabisa wa rais huyu wa Kenya Ruto tunamtegemea kufika nchini Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi hata labda atatushauri kwenye mambo ya siasa, uchumi, vyote hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo macho na masikio ya Watanzania tunamsubiri kwa hamu kubwa. Naweka kando gazeti la Uhuru kweli daima na kamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii.
Wanasema nini hapo?
Kilichojiri Oktoba 29, angalizo la wasomi. Ukitaka kujua kiundani zaidi kamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii litakueleza zaidi. Wataalamu ziara ya Ruto Tanzania mtaji wa kidiplomasia kivipi, kwa namna gani? Kamata gazeti hili litakujuza vizuri zaidi. Kumekucha Mei Mosi. Karibu JJNWG Safari, mahali ambapo safari yako inaanza kwa huduma bora na mazingira ya kuvutia. Tunakuandalia malazi ya kifahari, chakula kitamu, breakfast, huduma za utalii, tour guide wa kitaalamu, car wash pamoja na duka la vifaa vya kitalii. Furahia uzuri wa Tanzania, pumzika kwenye mazingira ya asili na kutengeneza kumbukumbu zisizosahaulika. JJNWG Safari Tour Company Limited, JJNWG Safari Tour Company Limited, experience the world beauty of Tanzania. Biashara Njombe masaa 24, nyumba za malazi za jaa. Kwa namna gani na kwa vipi? Kamata gazeti la Nipashe na Mwanga wa Jamii litakujuza zaidi. Naweka kando gazeti hili na kamata gazeti la Majira. Rais Ruto kuhutubia bunge la Tanzania. Habari utapata ukurasa namba 4 wa gazeti lako hili la Majira. CCM yafanya uteuzi, yumo mrithi wa Lukuvi. Kwa mambo hayo mazito, ila lakini tulipata kusikia kwamba kule Isimani alitangazwa Vunja Bei. Lakini sasa kuna mabadiliko yametokea hapo. Ukitaka kujua hayo mabadiliko yamekuwaje na ni kwa namna gani, basi kamata gazeti la Majira litakujuza vizuri kabisa ni nani atakayemrithi Lukuvi. Na kando gazeti hili na kamata gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa hili limesema bangi mirungi kuacha maswali bungeni. Kwa namna gani na ni kwa vipi? Kamata gazeti lako hili la Mwanahabari litakujuza zaidi. Rais Samia ahitimisha mkutano wa kamati kuu CCM. Mtatifikolo majina ya Kibantu haya, Mtatifikolo kubeba mikoba ya Lukuvi. Habari utapata ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Mwanahabari, gazeti bora kabisa hili. Naweka kando gazeti hili na kamata gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Vunja bei patupu bunge Isimani. Kamati kuu ya CCM yamteua DC Emmanuel Mtatifikilo kumrithi Lukuvi. Habari hii utapata ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Wamachinga. Mei 2 2026, historia mpya kuandikwa hifadhi ya taifa Kitulo. Kwa namna gani na ni kwa vipi? Kamata gazeti lako hili la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Na weka kando magazeti yangu haya, ni mkaribishe Faudhia Juma hatupitishe kwenye kona za michezo. Jana kuna watu wamelia.
Jana kuna watu wamelia.
Ehe, wamelia kwa namna gani? Hebu tuambie kidogo.
Naanza
kwanza, kabla ya yote, jana ngapi ngapi, kwa mtu ambaye hajafuatilia jana mpira, maana mpira ulianza saa 2
Na bana, mechi ya jana ambayo macho ya watu wengi yalikuwa yanaelekezwa visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Ilikuwa ni fainali ya kombe la Muungano. Fainali ilipigwa ni Simba dhidi ya Yanga na mchezo ulitamatika dakika 90 zikaongezwa dakika 30. Lakini dakika za 30 zilipeleka majonzi makubwa katika eneo la Jangwani kule kwa upande wa Yanga na Simba.
Karibu JJNWG Safari, mahali ambapo safari yako inaanza kwa huduma bora na mazingira ya kuvutia. Tunakuandalia malazi ya kifahari, chakula kitamu, breakfast, huduma za utalii, tour guide wa kitaalamu, car wash pamoja na duka la vifaa vya kitalii. Furahia uzuri wa Tanzania, pumzika kwenye mazingira ya asili na kutengeneza kumbukumbu zisizosahaulika. JJNWG Safari Tour Company Limited, JJNWG Safari Tour Company Limited, experience the world beauty of Tanzania.
Alipata penati dakika za mwishoni katika hizo dakika 30 na goli penati hiyo ama alifunga Selemani Mwalimu na akafikisha mabao 3 na ndiyo mfungaji bora katika michuano hiyo ya muda mfupi ya Muungano Cup.
Tusimalize uondo kwa sababu kutakuwa na uchambuzi wa kina
katika kipindi cha Uwanja wa Mabingwa, na nitakuwa na mchambuzi nguri kabisa, ko subiri kwa hamu kabisa. Na nianze na gazeti la Wamachinga, habari kubwa inasema kwamba Simba bingwa Muungano Cup, Yanga ya chapwa bao 1 kwa penati na New Amaan Complex Zanzibar. Habari nyingine inasema kwamba mbunge Asenga ajipanga ligi ya wanawake. Habari nyingine inasema kwamba waamuzi Tanzania wateuliwa CAF. Na pichani hapa tamuona mwamuzi wa Tanzania Ahmed Arajiga. Nikamilisha gazeti la Machinga na kamata gazeti la Nipashe. Habari kubwa inasema kwamba FIFA yaidhinisha rasmi AFCON 2027 itachezwa Tanzania, Kenya, Uganda, kafu yaweka hadharani. Habari nyingine inasema kwamba mabao 248 yafungwa ligi kuu hadi sasa, na leo ligi kuu ya NBC itaendelea kwa michezo miwili. Sasa ukitaka kwa ujue undani zaidi, fuatilia MEATU TV katika akaunti zetu zote, utapata ni timu gani hizo zitachezwa. Na kamata gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kubwa inasema kisasi ni haki, Na jana kisasi kimelipwa kwa Yanga kupigwa bao 1-0 dhidi ya Simba. Ehe, habari nyingine nasema kwamba Yanga Princess, Simba Queens dimbani Mei 15. Kwa Mei 3 ni wakubwa huku kwa wanaume, Simba na Yanga, lakini Mei 15 ni watani wa jadi kwa upande wanawake. Nakamata gazeti la Majira, habari kubwa inasema presha inapanda, presha inashuka, Kariakoo dabi ijayo Mei 3. Habari nyingine inasema kwamba serikali yampongeza bondia Ibrahim Mgenda. Ukitaka ujue kwa undani zaidi, kamata gazeti la Majira. Nakamilisha gazeti la Majira na kamata gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa inasema this is Simba yaipiga Yanga bao 1-0, yachukua kombe la Muungano mara 7 sasa, sawa na watani wao New Amaan Complex Zanzibar. Habari nyingine inasema uchaguzi FIFA kufanyika Morocco. Ehe, habari nyingine inasema kwamba Banda awalulu Itihadi ya Misri. Kwa undani wa taarifa hii kamata gazeti la Mwanahabari ujue undani zaidi. Nimekamilisha katika ukurasa wa nyuma na hususan kwa ajili ya habari ama taarifa za kimichezo Minado.
Okay, niseme tu asante kwa kutupitisha kwenye kila kona kwenye magazeti yetu haya, na pia wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye MEATU TV ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tutakapokuwa tumeweka taarifa mpya.
Ndio.
Na pia jambo zuri kwamba ni leo kutakuwa na mjadala mpana kuhusiana na mechi. Mchambuzi atakuwepo hapa, anafahamika kwa jina la nani?
Fizo.
Fizo atazungumza,
Mr. Analyst.
Atachimbua na kuchimba na kukupa taarifa zote. Unajua saa nyingine unaweza ukawa umeangalia mpira pale hujaelewa elewa.
Lakini ukaelewi.
Mpira maana mpira dakika 90 hujaelewa, lakini atakuchambulia vizuri kabisa. Kwa nini penalti? Kwa nini imekuwa vile? Basi nikusi endelea kuifuatilia MEATU TV. Jina langu ni Minado, niko na Tuseme tu asante na kwaheri kwa sasa.
Faudhia Juma.